Yes, na leo kwenye CHECHE tunaangalia baadhi ya mambo makubwa ambayo yamefanywa na wasanii wa kike Tanzania mwaka 2018, and for that tunawapa shout out za kutosha. Tuna appreciate wale ambao wametoa ngoma kali, watu wale ambao wameanzisha lebo zao, wale ambao wameanzisha biashara zao na wametambulisha bidhaa zao, wale ambao wamefanya masuala ya charity na ku give back to the community.
Wow, so good.
Wote tunawapa salute za kutosha. Mtaani wamepata nafasi leo kupitia CHECHE kuzungumza kuhusu zile tabia ambazo zimewakera sana ambazo zimefanywa na wasanii wa kike Tanzania kwenye Bongo Flava, kwenye Bongo Movie.
Na wasanii wa kike.
Watu mtaani leo wamezungumza kwenye CHECHE.
2018, tabia za watoto wa kike ambazo sijazipenda ni tabia kwanza ya kudanga. Unajua masuala ya kudanga imekuwa ni tatizo kubwa sana. Unajua watu wanalalamikia maisha yamekuwa mabaya nini, lakini sasa at the end of the time sasa watoto wa kike wanatumia kwamba fursa ya kudanga ndo tuseme ndo kama kitu cha kuwakwamua katika maisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kweli sijavutiwa nacho kwa 2018, ambacho 2019 nisingependa hicho kitu kiendelee.
Ujue msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo unapokaa uchi ni kwamba labda wale wanaokutazama nini unawafunza, wakati wewe ndio kioo cha jamii, inabidi wakutazame wewe alafu ndo wajifunze kutoka kwako, kwa sababu wewe ni kitu kikubwa sana ambacho kwanza yani kila mtu inabidi ajifunze, yani wewe ni sawasawa na mwalimu kwamba mtu inabidi ajifunze kupitia wewe. Alafu kitu kingine ambacho wamenikera mwaka 2018 ni kwamba wasanii wa kike au watoto wa kike kwa mwaka 2018 wengi wamekuwa yatima, kwa sababu pale labda wewe unaweza kuwa umemkubali kwamba labda 1 2 3 mimi niwe na yeye, alafu mwisho wa siku yani siku hiyo hiyo umemuelezea shida yako kwamba bwana mimi nakupenda nini, siku hiyo hiyo anakuwa yatima. Mara sio atakwambia wewe mtoto wa shangazi anaumwa, mara kodi ya nyumba imeisha, yani shida kibao atataka kuelezea ili wewe kidogo uwe mtu ambaye utamaliza shida zake.
Wamekuwa ni wapotofu sana, tabia chafu, wamekuwa ni wanaharibu ndoa nyingi katika jamii. Kwa hiyo kitu kama hicho ni sio jambo zuri, tubadilike, tufanye kazi, tufanye vitu viendelevu.